Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi ta'ala min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lah wa man yudlil falan tajida lahu waliyyan murshida. Amma ba'd. Baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia ziada za rehma Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zangu wapenzi watazamaji wetu wa Msimbu Online TV, siku ya leo kwa mapenzi yake Allah subhanahu wa ta'ala tumekuja tena kwenu biidhnillahi ta'ala, na kuna darasa zuri sana leo tunakuja kuwaleteeni kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala. Kichwa cha habari hapo juu kinasema hii ndio kinga kubwa kuliko zote. Hii ndio kinga kubwa kuliko zote. Ishike mada hii vizuri na itazame mada hii mpaka mwisho, kwa sababu kuna vitu vingi sana vitakwenda kukusaidia biidhnillahi taala kwa siku hii ya leo. Na kama ulikuwa na desturi kupeleka hizi video mbele kwa haraka haraka, mimi ni kuombe video hii itulize, iangalie kwa mwanzo mpaka mwisho. Na mimi nitajitahidi, sitatumia muda mrefu kukumalizia bazo lako, natumia angalau dakika 10 tu, 10 11, nikueleweshe ili uweze kunielewa kwa nini nazungumza hii ni kinga kubwa kuliko zote. Watu wengi sana tumezoea kwenda kwa waganga, kwenda kwa washirikina kutafuta makinga. Wengi tumezoea katika hali kama hiyo na mazingira kama hayo, lakini wallahi lazim nikwambie ndugu yangu katika imani, sisi kinga tunaziacha ndani ya Qur'ani ambazo kazielekeza na kuzifundisha Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tunaziacha Sheikh. Qur'ani kuna vitu vingi sana ambavyo kama sisi wenyewe Waislamu tunavipuuza. Sasa leo nataka nikueleze kinga bora ambayo Muislamu anaweza kaifanya, na nitakupa mbili tu, mbili tu ambazo ni rahisi kuzishika, ni rahisi kuzikamata, rahisi kuzishika na rahisi kuzikamata. Ni lengo langu nini? Lengo langu wewe uzichukue na uende ukazifanyie kazi biidhnillahi taala, kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Taala. Nitakupa mbili tu inshallah. Ndugu yangu, hizi mbili nitakupa. Ya kwanza, tuanze kisa cha sahaba wa Mtume Muhammad anaitwa Abu Huraira. Abu Huraira siku moja alikuwa miongoni katika wale ambao wanaolinda Baitul Mali. Abu Huraira kusuka hivi, akaja babu kizee, babu kizee anakuja kunyemelea, anakuja kuiba pale, akamkamata akataka kumpiga yule mzee. Akaomba sana asamehewe, mimi hali yangu dhoful hali, mimi ni maskini na familia na kadha kadha kadha. Abu Huraira akamwachia akatoka zake. Siku ya pili tena akarudi tena yule yule babu akaja kuiba tena kwa mara pili. Aba Huraira akataka amkamate ampige tena kama alivyofanya mara kwanza, lakini wallahi alimrahi na kumuomba sana. Unajua Waislamu tumeambiwa huruma. Masahaba wa Mtume waliiga sana, walijifunza sana tabia za Mtume Muhammad. Mtume alikuwa na huruma sana. Mtume alikuwa anawahurumia mpaka wanyama alikuwa anawahurumia. Basi alipozungumza yale, Aba Huraira akaingiwa na huruma, akamsamehe yule bwana, akamwachia tena kwa mara ya pili. Alipomwachia kwa mara ya pili, ili bwana amekaa baadhi ya masiku, akarejea tena mara ya tatu. Akarejea tena mara ngapi? Mara ya tatu. Hesabu, kaja mara kwanza kamwachia, akaja mara ya pili tena akawa amemwachia, akarejea tena mara ya tatu yule yule, na katika hali ile ile akaja katika ghala pale kutaka kufanya wizi yule bwana, na amekuja katika sura ile ile ya utu uzima ya uzee. Aba Huraira akasema hapana, mara ya kwanza nilikuachia, mara ya pili nilikuachia, kile leo sikuachia, lazima nikupige, wewe ni mwizi. Wakati mkamata yule bwana akawa anamwambia bwana, niache, niache, nionee huruma, mimi hali yangu kadha. Akasema hapana, leo lazima nikuburuze. Akasema niache, mimi kuna jambo nitakufundisha, jambo nitakufundisha ambalo ukilishika hili jambo hatokukaribia hata dakika moja shaitani. Alipoambia vile Abu Huraira kwanza akasuka hivi, akasema kuna jambo nitakufundisha ambalo ukilifanya hilo jambo hatokukaribia hata dakika moja shaitani. Abu Huraira akabidi kwanza amwache amtazame, na asikilize jambo gani ambalo kwamba yeye anakwenda kumtajia kwamba hili akilifanya kwamba hatomkaribia shaitani. Akamba, sikiliza na kufundisha leo, ishike isome sana Ayatul Kursiyu. Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum la ta'khudhuhu sinatun wala nawm lahu ma fi samawati wa ma fil ard man dhal ladhi yashfa'u indahu illa bi'idhnihi, mpaka mwisho. Basi baada ya pale akamwacha Abu Huraira, akakutana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtume alipomwona Abu Huraira, yeye ndo akaanza kumuita na kumtania, akambala, naona rafiki yako amekuja kuna nini kuiba tena kwa mara nyingine, maana umemwachia tena mwezi wako. Abu Huraira akashangaa, kajuaje? Mtume akamuuliza, unamjua yule ambaye alikuwa anakusumbua sumbua, akaja mara kwanza, akaja mara pili, mpaka mara, unamjua? Akasema hapana, mimi simjui. Akasema yule ni shaitani Ibilisi. Ukisikia Ibilisi ndo yule. Abu Huraira akastuka, akasema lakini yule mtu kuna jambo kanifundisha mimi, hebu nikuelekeze, hebu nikwambie mtume alichoniambia yule bwana. Akasema nini? Amenishika, amenilikuwa wakati namshika yule bwana, akasema kuna kitu nitakufundisha ambacho hiki ukikifanya sheitani hatakukaribia. Kipi? Akasema ameniambia nisome sana Ayatul Kursi. Mtume akasema yule bwana ni kweli ana sifa za uongo na siku zote ni muongo, lakini kwa hili hapa amesema kweli. Nini? Ni kudumu na kuisoma Ayatul Kursi. Ndio maana Muislamu unapoamka asubuhi, ukiswali swala subuhi tayari, basi isome Ayatul Kursi hata mara moja tu. Unapoenda katika mishemishe zako, katika shughuli zako, umerudi jioni, basi kabla kulala isome Ayatul Kursi. Hii ndio kinga kubwa kuliko zote ndugu zangu katika imani. Ukiisoma hii Ayatul Kursi, hata kusogelea mchawi, hata kusogelea mwanga, hata kuchezea wala kusogelea shaitani aliyelaniwa. Kuisoma tu hii Ayatul Kursi. Na kipekee nitaiweka hapo chini, nitaiandika hapo chini, yule mwenye kutaka kuichukua basi aweze kuichukua aende akaitumie Ayatul Kursi. Sheikh, nani leo anasoma hii kursi nyumbani kwake? Aidha asubuhi akasoma, jioni akasoma. Nani anasoma hizi? Ndio maana mashaitani, majini wabaya, wachawi, wanga wanatuchezea shekhe. Na asikudanganye mtu, asikudanganye mtu. Hakuna sehemu ambayo hakuna wachawi shekhe. Maana mwingine labda yuko Ulaya huko, yuko Asia, yuko bara la sigani huko, unajua wachawi wako Afrika tu shekhe. Wachawi sio Afrika tu, mpaka Ulaya wapo shekhe. Kwa nini nasema hivyo? Mchawi anaweza akapaa hapa Tanzania akaenda kumloga mtu Canada, akaruka hapa Tanzania akaenda kumloga mtu huko China. Ndio walivyo shekhe. Mchawi anakufuata kokote kule shekhe. Kwa hiyo jikinge na kuisoma hii Ayatul Kursi. Hii ni kinga ya kwanza kabisa ambayo ni kinga kubwa kuliko zote, hii hapa Kursi. Lakini ya pili ya mwisho nikumalizie inshallah. Ya pili ya mwisho nikumalizie. Muislamu unapoamka asubuhi, sema maneno haya asubuhi na jioni, asubuhi na jioni, nayo ni kinga. Unasemaje? Unasema asema la ilaha illa Allah wahdahu la sharika la lahul mulku wa lahul hamdu. La ilaha illa Allah wahdahu la sharika la lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. La ilaha illa Allah wahdahu la sharika la lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Neno hili ukilisema ndugu yangu katika imani, Mtume anasema mwenye kusema neno hili basi Mwenyezi Mungu anamwandikia thawabu 100, anamfutia madhambi 100, na anahesabika mtu huyo kana kwamba kaacha huru watumwa 10, na Mwenyezi Mungu anampa hirzi, anampa kinga dhidi ya shaitani kuanzia ile asubuhi mpaka jioni, kuanzia asubuhi mpaka jioni. Na kama ataisema maneno haya jioni, basi Mwenyezi Mungu anampa kinga kutoka jioni mpaka usiku kucha mpaka asubuhi yake. Kusema tu la ilaha illa Allah wahdahu la sharika la lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. La ilaha illa Allah wahdahu la sharika la lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir.
Ukiliona ni neno dogo sana, hadi kama vile halina maana, lakini ni kinga kubwa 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 sana. Ndugu yangu katika imani, na imani kabisa utakuwa umeichukua, umeishika, na insha Allah nenda kaifanye kazi biidhnillahi taala. Kwa nini nimewaletea hizi? Nimewaletea hizi maana yangu watu wasende katika ushirikina, wasende kumwasi Allah, wasende katika njia ambazo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hazipendi. Ni hatari sana mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ikamate kinga hii inshallah, na nenda kaifanye kazi biidhnillahi taala. Nenda kaifanye kazi kinga hii, utakwenda kuona muujiza mkubwa sana. Mungu atakupa hirzi, atakupa kinga, atakulinda Allah Subhanahu wa Ta'ala. Leo watu wanahangaika shehe kwa waganga, kutafuta si nini. Utakuta mtu kaza mtoto leo anamfunga si hirizi, umeona anamfunga hirizi ya nini shehe? Hirizi mzigo tu. Hirizi ndugu yangu mzigo tu. Kinga tayari kazielekeza Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Muislamu ajikinge vipi? Kaelekeza shekhe. Unakwenda kumvalisha mtoto wako mahirizi, mahirizi ya kazi gani shekhe wangu? Unamsumbua mtoto na kama vile tufundi TANESCO bana. Ni hatari sana. Ni hatari sana. Inshallah ndugu zangu, kwa leo tutaishia hapa, tukutane katika somo lijalo, katika darasa lijalo la adhkar na dua. Na katika wale ambao wapo kwenye grupu zetu zile za WhatsApp, basi hizi vitu mara nyingi tunaviweka katika grupu zetu za WhatsApp ili wale wa WhatsApp na vile vile waweze kuzipata faida kama hizi. Kwenye WhatsApp kuna grupu B na grupu B. Zote hizi tunaziweka ili watu wapate faida kama hizi biidhnillahi taala. Inshallah mimi kwa leo nitaishi hapa. Niombe wale ambao hawajasubscribe wa subscribe ili waweze kupata faida hizi ambazo mara kwa mara tunazileta katika darasa zetu hizi biidhnillahi taala. Inshallah tukutane katika somo lijalo, katika kipindi kijacho cha adhkari na dua, na ikiwezekana video zetu hizi share kwa watu wengine ili faida hizi waweze kuzipata na watu wengine biidhnillahi taala. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.